Nimeshafanya ufunguzi wa kampeni kwenye kata yangu hii. Tayari nimefanya kikao kikubwa Dondo na nikafanya kikao kule Tondwa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuyaongea yote niliyoyasema. Leo mimi nitaongea machache na mengine nitamwekea mheshimiwa mbunge ili aweze kuyaongea. Lakini kubwa dhamira, nimesimama hapa ndugu yenu, jamaa yenu, mtoto wenu, kuja kuomba ridhaa kwenu ya kunichagua kuwa diwani wa kata hii ya Ndagoni, inshallah Mungu akipenda tarehe 29 mwezi wa 10. Niwahakikishieni zipo sababu zimenifanya kwamba nigombee udiwani kwenye kata hii ya Ndagoni. Siwezi tu kugombea bila ya kuwa na sababu ya kugombea. Nitaongea kwa uchache. Tunajua mazingira ya kata yetu sio salama sana inapofika usiku kwa wanyama wakali. Basi nitaongea kwa uchache ili mheshimiwa mbunge nimpishe naye aweze kuongea, asije akawaacha watu wakiwa wameondoka. Mheshimiwa, mimi nitazungumzia sana miundombinu ya barabara. Miundombinu hii ya barabara, tunaenda kuboresha miundombinu ya barabara kutoka barabarani pale kwa Fakimbwete mpaka Tumbuju Pwani. Tunakwenda kutengeneza barabara ambayo itakayoweza kupitika muda wote, wakati wowote, iwe masika iwe jua, barabara ile itaenda kupitika. Hii tunaenda sasa kuwapa fursa wafanya biashara wetu wale wa madagaa, muda wowote wakati wowote wawe wanapakia dagaa wao Tumbuju na kwenda kushusha Kongo, kwa sababu ya kuhakikisha tunaenda kuboresha uchumi wetu wa dagaa kwenye kijiji hiki cha Ndagoni, kijiji cha Chunguruma. Lakini lengine, Chunguruma hapa tunajua tuna changamoto ya zahanati yetu. Zahanati yetu tuliyokuwa nayo ni ndogo, ambayo wewe mgonjwa ukienda unachoongea wenzako nje huko wanasikia. Niwahakikishieni watu wa Chunguruma, tunaenda kufanya maboresho ya zahanati yetu, ili mradi kila mgonjwa atakuwa anaenda kuzungumza siri yeye na daktari. Hii tumeliona na tunaenda kulifanyia kazi. Lakini tunajua kabisa tuna changamoto ya barabara nyingineyo ambayo inahitajika hapa Chunguruma itolewe. Tunajua kipindi cha mvua watoto wetu wanaotoka Mavumbi wanapata shida kabisa kwenda shule ya msingi Chunguruma, kwa sababu ya mvua inasababisha maji mengi pale kwa kaka yangu Amri. Tunakwenda kutoa barabara ambayo itakayoanzia uwanja wa mpira pale mpaka shuleni Chunguruma. Hii kwa sababu ya watoto wetu, tunataka muda wowote wakati wowote wawe wanaenda shule. CCM oye! Lakini tunajua kata hii ya Ndagoni ina kijiji pale cha Gonge, imetengeneza barabara kutoka pale kwa Fakijuma hadi zahanati pale Gonge. Tunaenda kutengeneza barabara kutoka Gonge hadi Tumbuju Pwani ili kuhakikisha watu wetu wa Gonge sasa wasio wanakuja huku, wanapita pwani tu kule, wanafanya mahitaji yao wanarudi. Lakini tunajua miaka mitano hii tumeenda kutengeneza barabara kutoka Kijiweni Mwakuni hadi Dondo, lakini ile barabara imetengenezwa haijaenda kuwekwa udongo. Tunaenda kuipambania ndani ya miaka mitano hii kuhakikisha ile barabara inawekwa udongo kutoka Kijiweni Mwakuni hadi Dondo. Tunaelewa ipo barabara nyingine miaka mitano hii tumeanzisha kutoka Dondo kwenda kwa Mwalimu Shauri, ambayo ni nzuri, haina shida, lakini kuna changamoto kidogo, baadhi ya sehemu zilikuwa za kujenga madaraja bado hayajajengwa, na udongo sehemu nyingine walioweka ulikuwa unanata sana mvua inaponyesha. Tunaenda kubadilisha ule udongo na kuweka udongo ambao muda wowote wakati wowote watu wanaweza kwenda kupita. CCM oye! Tunaelewa zipo changamoto ambazo za ajira zinazotukabili sisi vijana.
Tunajua hilo, lakini Chama cha Mapinduzi kinaenda kujenga kwenye ilani hii mwalo wa kisasa kwa ajili ya minada ya samaki pale Tumbuju Pwani. Sasa samaki wetu watapobaki, hatuna sababu sasa ya kwenda kuwauza duni thamani, tutakuwa tunawalaza pale pale na siku ya pili tunaenda kufanya biashara. Lakini tunajua serikali kupitia wafadhili wake imetenga pesa zaidi ya milioni 500 kwenda kujenga nyanja za kukaushia dagaa pale Tumbuju Pwani. Tunaenda kutokana na ukaushaji dagaa kwa njia sasa ya chanja zile zisizo rasmi. Kwa hiyo wameenda kujenga chanja pale zaidi ya milioni 500 imeshawekwa, na huo ujenzi saa yote wakati wowote unaenda kuanza Tumbuju pale. Mambo yameshakaa sawa, mikataba imeshaingia na kazi hiyo inaenda kuendelea. Hiyo yote tunaenda kufanya kuhakikisha kata hii ya Ndagoni kwa upande ule wa bahari tunaenda kutengeneza ajira rasmi kwa upande wa wanuaji madagaa, lakini tunakwenda kutengeneza ajira ambazo sio rasmi kwa ajili ya watu wale ambao wanaipata riziki pale. Kwa ule mradi utaenda kutusaidia watu wa Ndagoni. Inshallah ujenzi ukianza tutaambizana, tutausimamia ili kuhakikisha ule mradi unaenda kufanikisha kama ulivyopangwa. Lakini tunaelewa zipo changamoto nyingine ambazo za kielimu, namwachia mheshimiwa mbunge atakuja kuyazungumza, lakini najua kuna changamoto za nishati, swala la umeme, mheshimiwa mbunge atakuja kuyazungumza kwa sababu mimi nimeshazungumza sana. Lakini ninataka niwaambie kata hii ya Ndagoni ina vitu vingi sana. Tukienda kuvisimamia hivyo vitu ipasavyo, tunaenda kupunguza michango ambayo isokuwa ya lazima shuleni kwetu pale Kidendui. Tuna kila sababu kubwa ni kumtanguliza Mungu, kupeana nafasi. Tutakaa pamoja, tutaona tunaenda kuwasaidiaje watoto wetu watima na wasiojiweza, ili mradi na wao wapate elimu sawa kama watoto wengine. Mheshimiwa, tunajua kuna vijana ambao wa kata hii ya Ndagoni wanapenda sana michezo, na hapa tumeona vikundi hivi vilivyotoa burudani vingi ni kata hii ya Ndagoni. Tunakwenda kuanzisha mashindano ya aina mbalimbali ya michezo ndani ya miaka hii mitano. Nimwahidi Mheshimiwa mbunge, kabla ya Kipanga Cup itaanza kutangulia Jongo Cup kwenye kata hii ya Ndagoni. Badala yake ndio itakwenda Kipanga Cup. Lakini hii Jongo Cup itaenda kutengeneza na mashindano ya rede kwa akina dada na netiboli, kuhakikisha kwamba Ndagoni tunakwenda kufufua michezo ya namna moja au nyingine. CCM oye! Mheshimiwa mbunge, mimi leo nimeongea mengi kwenye vikao vyangu na muda unakwenda, nasema niishie hapa kwa sababu nimeshaonana na hao watu, nimeshaeleza kwenye vikao vingi vingi. Kwa hiyo nikuombe uinuke wewe uje kuzungumza nao, lakini kabla sijakukaribisha, ninaomba watu wa Ndagoni. Ndagoni tumejiandikisha watu 4,300. Ninaomba ikifika tarehe 29 mwezi wa 10 watu wote 4,500 na 300 wakampigie kura Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia, tuende tukampigie kura zote 4,300 kwenye kata hii ya Ndagoni, na tuna kila sababu ya kumpigia kura hizo kwa mengi aliyotufanyia ndani hii ya miaka mitano. CCM oye! Lakini nachukua fursa hii kumwombea kura Omari Juma Kipanga. Haya tunayoyasema, hizo sekondari na shule hizo za msingi na hayo madarasa mapya ambayo yanakuja kujengwa, yeye ndiyo aliyesababisha hivyo vitu viweze kuletwa hapa. Basi Mungu akipenda, siku ya tarehe 29 twende tukampigie kura zote kata hii ya Ndagoni, 4,300 apigiwe yeye. Lakini nichukue fursa hii wazee wangu kuomba ridhaa yenu, siku ikifika tarehe 29 mwende mkanichague mimi kuwa diwani wenu kwenye kata hii ya Ndagoni. Yapo mazuri yatakuja kufanyika, ninaamini. Sitaki kuyazungumza mengi, nilishazungumza, lakini tutakutana tarehe 1 mwezi wa 11 hapa kwa ajili ya sherehe kubwa usiku kucha. CCM oye!